Ilikuwa ni utangulizi wa kile ambacho tutaenda kukifanya, au ni mambo tu machache ya kutangulizana au kusemeshana kabla ya somo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Somo letu linaenda kwa kichwa kinachosema ukaribisho wa Mungu kwenye malango yetu. Ukaribisho wa Mungu kwenye malango yetu. Hicho ndo kichwa cha somo cha leo. Amen. Nitaenda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa namna alivyotufanikisha mpaka kufika siku ya leo. Kwa tufumbe macho ili niweze kuomba. Mwenyezi Mungu, ninasema asante kwa wema na fadhili zako, e Bwana majeshi. Nina kila sababu ya kusema asante, asante, asante kwa namna ya ukarimu na wema wako ambaye Mungu unawachilia maishani mwetu, mfalme amani. Si akili na maarifa na ujuzi tuliokuwa nao mpaka sasa tunaweza kusema umetufikisha mahali hapa. Hapana, bali ni neema na fadhili zako ambazo Mungu tangu mwanzo wa mwaka na hata leo mwisho wa mwaka zimekuwa mkuu ndani ya maisha ya kwetu, zimekuwa zikituongoza kwa namna mbalimbali katika mapito magumu, katika kila aina iliyokuwa nziki na maishani mwetu. Lakini mkono wako Mungu umetufunika, lakini wema wako Mungu umetulinda. Nasi tunapoenda kujifunza maneno yako matakatifu jioni ya leo, ninaomba hekima ya kimungu uliyokusudia kwa kila mmoja mmoja, e Bwana, ikamfunikie katikati ya fahamu zake, na yale maarifa ya kimungu ambayo Mungu natamani tuyasikie jioni ya leo yakawe pamoja nasi katikati ya siku ya leo, fahamani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaahirisha kila mipango ya ile mwovu inajiinua kwa namna ya fikra katika maisha kwetu, inajiinua kwa namna ya mawazo yanayoleta ukinzani kwa habari ya fikra zako kuweza kutawala maishani mwetu, inainuka kwa namna ya kuleta ukinzani kwa habari ya kujua lile kusudi ambalo Mungu umelikusudia kwa mtoto wako, e Bwana, kwa kijana wa kike na wa kiume, mfalme amani. Naiangazia nuru yako, e Bwana, ikapite kwa kila mmoja mmoja, ikapite kwa kila mmoja mmoja, ikimpa mafunuo ya rohoni, ikimpa mafunuo ya moyoni, ambayo katika hayo Mungu umekusudia jambo, ambayo katika hayo Mungu umekusudia uzima ndani yake. Yesu, sema nasi kwa neno lako takatifu ambalo Bwana umelikusudia jioni ya leo. Usituache, usitupungukie, bali ninasi neema yako ya kwamba Mungu ikatufunike, bali nasi mamlaka yako ya kwamba Mungu ikatuatamie, bali nasi ukuu wako ya kwamba Mungu ukae pamoja nasi, bali nasi uwezo na nguvu zako ya kwamba Mungu ndio zikae ndani yetu, mfalme amani, ili tunapoenda kuvuka mwaka tusivuke kwa sababu imekuwa desturi kuvuka, tusivuke kwa sababu imekuwa ni taratibu kuvuka, lakini tukavuke tukiwa tunajua 2025 nini kinapaswa tukifanye, nini kinapaswa tukiishi, nini tunapaswa tutembee nacho kama ni washindi, mfalme amani. Neema yako ikamfunika kila mmoja mmoja sawa sana mapenzi yako na kusudi lako ambalo Mungu umelikusudishia nafsini mwake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nimeomba haya na kuamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama ambavyo nimetangulia awali kusema kwamba kichwa cha somo kinasema ukaribisho wa Mungu kwenye malango yetu. Ukaribisho wa Mungu wapi? Kwenye malango yetu. Manake tunamkaribisha Mungu kwenye malango yetu. Kila mmoja ana lango. Amen. Kila aliyopo mahali hapa liko lango ambalo Mungu katika hilo anamtambua. Kila mmoja aliyopo hapa liko kusudi katika lango lake. Manake Mungu ili aweze kuachilia baraka zako lazima kuna lango Mungu ameliweka ambalo hilo ndilo linapitisha baraka na ambalo hilo ndilo linaruhusu ukuu wa Mungu ujidhihirishe kwa namna ya kimwili. Amen. Kwa namna ya maandiko tutaenda kuangalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 tukianzia mstari wa 3. Amen. Ningependa aliweza kupapata mahali ambapo nimepatamka ya kwamba tutaenda kutazama kwa habari ya Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa 3. Tunaona kwa habari ya Herode akimkamata Petro na kumfungia katika gereza. Amen. Lakini kitendo kile kikawaamsha kanisa likamwomba Mungu kwa habari ya nani? Ya Petro kuweza kuachiliwa gerezani. Katika maombi hayo tunaona kwamba matokeo yale maombi yalienda kuzilisha hitaji lao, maana Petro aliweza kutoka gerezani. Amen. Kwa iweke kama sehemu ya package ya kwako. Tutaendelea kujifunza zaidi kupitia kitabu hichi.
Lakini nitatembea kwa utangulizi wa maneno muhimu katika somo letu. Amen. Kuna maneno kama matatu, lakini nitaenda kuyatolea maana maneno mawili. Amen. Ili tuweze kuelewa nini tunaenda kukiomba au nini Mungu anataka tukipokee jioni ya leo, lakini pia tuweze kukiomba kwa habari ya malango ya kwetu. Amen. Jambo la kwanza au neno la kwanza linahusiana na kitu kinachoitwa ukaribisho. Amina. Ukaribisho. Tumesema ukaribisho wa Mungu kwenye malango yetu. Nini maana ukaribisho? Kwa namna ambavyo nimeweza kuiandaa ni kumfanya mtu aliye mbali na wewe kuwa pamoja na wewe. Manake unapozungumzia habari za ukaribisho, unamfanya aliye mbali na wewe kuwa pamoja na wewe. Kwa namna nyingine tunasema ni aina ya kutengeneza na kudumisha nini? Mahusiano. Unapozungumzia habari za ukaribisho, ukiachana na kumfanya mtu aliye mbali na wewe kuwa pamoja na wewe, manake ni aina fulani ya kutengeneza na kudumisha mahusiano. Amen. Kuna namna mbili ya maneno hapa, kutengeneza lakini pia na kudumisha mahusiano. Let's say wewe ni John, yule ni Joshua, hakuna mahusiano yote kati yenu. John anapomchukua Joshua kwa namna ya kumkaribisha, manake kuna namna anatengeneza nini? Mahusiano, si ndivyo? Lakini ikiwa John na Joshua tangu kipindi cha nyuma walikuwa na mahusiano, inapokuja situation ya Joshua kumkaribisha John, manake anadumisha nini? Mahusiano. Alikuwa na mahusiano, lakini kitendo cha kumkaribisha manake anadumisha kile walichokuwa nacho mwanzoni. Amen. Sawa sana hivi leo tunapoenda kufanya, manake tuna Mungu ndani yetu, si ndivyo? Tunatembea na Mungu siku zote. Tunapoenda kufanya ukaribisho wa Mungu kwenye malango yetu, manake tunaenda kumfanya Mungu kudumisha mahusiano ya kwetu. Yamkini kutengeneza mahusiano na Mungu kipindi cha kwanza, lakini unapoenda kufanya ukaribisho, manake unatengeneza. Utakapoenda kufanya kutengeneza tena, manake unafanya kudumisha kile ulichotengeneza. Amen. Ndio maana ukaribisho. Lakini jambo la pili ni kwa habari ya malango. Hichi ndicho kilichobeba somo letu. Malango. Tunapozungumzia malango ni jambo kama tunavyoona kwenye jengo letu kuna milango kama minne hivi. Ni kitu ambacho ni common katika maisha ya kwetu. Lakini tutatumia maana rahisi na nyepesi ambayo inaweza kutufafanulia kile ambacho tutaenda kukitafsiri kwa namna rohoni. Amen. Kwamba hiyo au maana hiyo ya malango tunasema vinavyoingia ndani au kutoka nje vinategemeana na aliyesimama katika lango husika. Katika lango husika. Vitu vinavyoingia ndani au kutoka nje vinategemeana na nani aliyesimama katika lango hilo. Amen. Kwa kilichosimama kwenye mlango huu hapa, let's say, ndicho kitaamuru nini kiingie na nini kifanyaje kitoke, si ndivyo? Kama nyumbani kwako, let's say tuchukulie mfano ambao ni common katika maisha ya kwetu. Nyumbani una nyumba ina mlango mkuu, let's say ni wa sebuleni, lakini ndani kuna vyumba tofauti tofauti, na vile ndani ya vile vyumba kuna namna ya vitu umeviweka. Let's say umeweka tuchukulie ng'ombe au umeweka mbuzi, lakini aliyesimama kwenye lango kuu ni simba. Utaka niambie yule mbuzi ataweza kupita kwenye ile lango ili aweze kutoka nje? Ikiwa kwenye lango amesimama simba alafu ndani kuna mbuzi, mbuzi ataweza kumfanya simba aweze kumruhusu apite? Amen. Au mbuzi aliyopo nje anaweza kumfanya simba amruhusu aingie ndani? Amen. Najaribu kutumia mifano ambayo kidogo inaweza kuwa ni rahisi kuelewa nini ambacho tunaenda kukifanya usiku wa leo. Amina. Kwa sababu tunapozungumzia malango au tunapozungumzia lango kwa habari ya siku kama ya leo ya kuingia mwaka mwingine, jua kwamba kila mmoja analo lango. Hauwezi ukasema mimi mwezi wa tatu nitategemea nifike viwango fulani, ikiwa lile lango la mwaka ambalo umeingia nalo wewe lilisimamiwa kwa namna ya miungu, inakuwa it is impossible, si ndivyo? Tunachokifanya mahali hapa kwamba tarehe kama ya leo ni tarehe ambayo inahesabika kwa lango kwa habari ya mambo tunaenda kuyasogelea. Ni tarehe inahesabika kama lango la maisha yako, kama lango la mafanikio wewe uliojiwekea, kama lango la malengo unayetamani 2025 kayatimilize. Hayatakuwa vile unavyoona au unavyowaza, ikiwa katika lango la kwako kunazo ajenda miungu ilitamka, kunazo ajenda pepo ilitamka, kunazo ajenda za kigiza zilinenwa juu ya lango lako. Amen. Kwa sababu unapopigana vita, Vita vyetu siku zote si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Manake tunacheza na maeneo ambayo ni important. Ndio maana adui ashughuliki na namna ya kimwili, bali anadili na zile sehemu ambazo ndizo katika hizo inafanyika kama lango. Na ndio maana wengi unakuta mtu anasumbuliwa na kitu fulani, unapokuja kufanya huduma ya maombi ndani yake kuna namna unakuta hausemeshi vile anachosumbuliwa, unasemeshwa tarehe yake ya kuzaliwa. Maana tarehe yake ya kuzaliwa ilivyotamkiwa laana ndipo inatembea hata katika maisha anayoishi sasa. Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia lango kwa habari 25, elewa kwamba tunazungumzia nini utembee nacho au nini ukiweke katika siku ya leo ili kikawe na matokeo yaliyo positive katika yale uliyotegemea, kikawe kina matokeo yaliyo positive katika yale unayofikiria. Amen. Ndio maana nikasema kilicho katika lango, vitu vinavyoweza kuingia na kutoka vinategemea na nani aliyesimama katika lango. Ikiwa kwenye lango lako umemuita Mungu akawe msaidizi, akawe mtawala, tegemea automatic kitakachokuwa kinaingia na kutoka miezi ya mbeleni na siku za mbeleni kitakuwa ni cha kimungu. Zitaingia baraka, zitatoka baraka. Ikiwa katika lango lako kuna mashtaka ya kipepo na kigiza ndiyo yaliyotamkwa katika lango la kwako, na wewe kufanya marekebisho ya namna ya kumkaribisha Mungu, na wewe kufanya marekebisho ya namna ya kuangamiza yale maneno yakaendelea kukua hai na kuwa hai, tegemea kwamba vitakavyokuwa vinaingia katika maisha ya kwako katika pindi vya mbeleni si vile ambavyo Mungu amevikutamkia, hapana, bali vitakuwa ni vile vilivyotamkwa kwenye lango la kwako. Ndio maana nikasema kama simba amesimama katika lango kuu, hata kama ndani hayuko simba, yuko mbuzi, tegemea mbuzi hataweza kutoka katika hilo lango, kwa sababu kuna kizuizi, kwa sababu kuna upinzani. Akijaribu kusogea ili atoke nje akaangaza akatafute chakula, inakuwa ni ngumu, kwa sababu mlangoni mwake yuko nani? Yuko simba. Vivyo hivyo katika maisha kwako, hata kama Mungu ndani yako ameweka kitu kikubwa cha kukuvusha katika maisha kwako, ameweka GPA ya kukufanikisha katika masomo ya kwako, inakuwa ni ngumu, kwa sababu ile karama ambayo Mungu amekuwekea au ile kitu ambacho Mungu atamani kikaangaze, let's say katika mwezi wa 5 au katika mwezi wa 7, itakuwa ni ngumu, kwa sababu katika siku ya lango la kwako mtawala si Mungu. Manake kuna vitu viwili tofauti vyenye mahusiano tofauti. Manake kitu cha kimungu kinapotaka kutoka, manake adui ameweka ukinzani. Manake kitu cha kimungu kinapotaka kutoka, manake adui ameweka kizuizi, inakuwa ni ngumu. Amen. Na ndio maana unakuta uta struggle sana katika miezi ya mbeleni, kwa sababu nyuma kulikuwa kumetengenezwa. Amen. Nyuma kulikuwa tayari kumeshawekewa mipaka. Adui akutegi kwa namna, anatega kwa namna ndogo, anadili na important things ambazo katika kizishika hizo zinakufanya uwe dhaifu, hizo zinakufanya uwe dhaifu. Kwa tunapozungumzia malango, mpendwa, jaribu kumsihi Mungu akufunulie kwa namna tofauti tofauti. Jaribu kumsihi Mungu akufunulie kwa namna ya maisha yako binafsi. Jaribu kumsihi Mungu akufunulie kwa namna ya vile unavyotamani kuvuka, lakini kwa vile ambavyo adui atamani wewe uvuke. Amen. Kwa jaribu kumsihi Mungu kwa namna hiyo. Lakini pia nikasema vinavyoingia na kutoka vinategemeana na nani aliyesimama katika lango. Let's say lango la nchi. Unajua katika kila mji kuna lango lake. Amen. Naweza kuchukulia hata mfano kwenye masuala ya malango ya mji. Mji fulani unafanya mambo fulani si kwa sababu yanaamriwa, hapana. Katika lango la ule mji kuna mambo, aliyekuwa mtawala katika hilo lango la mji ndiyo atakaye influence vitu vya mwilini vionekane kwa sababu ya rohoni ametawala nini. Amen. Kwa katika lango la shule la mahali popote unapokwenda, ikiwa katika hilo lango aliyekuwa mtawala amewekeza nini juu ya hilo lango, automatic vitakavyoingia na kutoka, aidha katika lango la familia ya kwako, aidha katika lango la masomo ya kwako, aidha katika lango la mji na maeneo mengine ambayo unafahamu, yatategemeana na kile ambacho kimewekwa katika mlango. Amen. Basi hiyo ni maana. Lakini nikasema kwamba kama Mungu ndiye mtawala wa lango, basi vitakavyokuwa vikiingia ndani au vitakavyokuwa vikitoka nje Vitakuwa ni vya kimungu. Amen. Kama Mungu umemfanya kuwa mtawala kwenye lango la kwako, jua kwamba kitakachoingia chochote mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na miezi mingine ya mwaka 2025 yatakuwa sambamba na yule aliyesimama katika lango uliyomkaribisha leo. Amen. Aliyesimama kwa namna ulivyomkaribisha ndio atakayeamuru nini kiingie na nini kitoke. The same situation kama shetani ndiye mtawala katika lango la kwako. Tunasema shetani kwa namna ipi? Kama maneno aliyokutamkia ndugu zako au marafiki au majirani yakiwa ni ishara ya kukufanya kuangamia, yakiwa ni ishara ya kufanya kuteketea, hayo maneno yote ndiyo atakayoamuru katika miezi utakayoiendea ya mwaka 2025, yawe ni maneno ya kuangamiza. Amen. Maana yake kitakao kuja kwa kinaingia ndani yako kitakuwa ni cha kigiza. Amina. Amina. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Nilikuwa nataka tupite kidogo kwa nadharia fupi ya tafsiri ya habari ya malango, lakini tutazame kwa habari ya nini kilifanyika kwa habari ya Petro. Amina. Tumeona Herode alimkamata nani? Petro, akamweka gerezani. Kwa namna fupi, Herode ni mtu aliyemkamata Petro akamweka gerezani. Kitendo cha Herode kumkamata Petro kumweka gerezani, Biblia inasema kwamba alisubiria baada ya Pasaka amtoe mbele za watu. Automatic lengo la Herode, kama ukisoma ile mstari wa kwanza, alimfanya Yakobo kumchinja, alimchinja Yakobo kwa upanga. Amina. Akuishia kwa Yakobo, akamjilia na nani? Na Petro. Manake akamtia Petro katika malango ili akamfunga kwenye malango ya ubavu wa kwake, malango ya utawala wa kwake, ili ifikapo siku au baada ya Pasaka amweke mbele za watu ili amfanye kufanyaje? Kumuangamiza. Amina. Hii ilikuwa ni target ya Herode. Amina. Target kubwa nani? Ya Herode. Huyu ni Herode, lakini Herode katika ulimwengu wa sasa hayupo kama Herode. Lakini katika ulimwengu wa sasa tunamuishi Herode kwa namna ya tabia za watu ambazo wamekuwa nazo wakizifanya kwa ajili ya wengine. Hizo tabia zinatudhihirishia wazi ya kwamba watu hawa ni wanafananishwa na Herode aliyemkamata Petro kumweka nini? Kwenye gereza. Ndio maana nikasema kwamba yamkini katika maisha tunayoishi au maisha ya kifamilia, wapo kina Herode wa aina mbalimbali ambao wao ni kutaka wewe unapogusa jambo lolote lisiweze kufanikiwa. Yamkini katika mwaka 2025 kuna mipango kama kina Herode aliyeiweka juu ya Petro, akamfungia gerezani na kumwandamisha kwa vikosi vinne, akimfanya amfanye kukaa mule ndani kwa siku hadi atakapoamuru nini amfanyie. Ndivyo katika maisha ya kwetu, yamkini hatujui leo kuna nini, lakini ziko ajenda za rohoni, mpendwa, nikwambie, ambazo adui anazipitisha chini kwa chini, anazipitisha kwa namna ya wewe unajiona safe leo, lakini kwa namna kesho yeye anafurahi kuona ukiangamia. Kwa namna unajiona ni salama leo, lakini kwa namna ya mwezi wa tatu anakuona ukiangamia. Lakini kwa namna unavyojiona kwamba nina furaha, ninaweza nikaenda nika move anyway any point, lakini kwa namna ya miezi michache mbeleni anataka kuone ukiangamia. Ndio kusudi ambalo Herode alilibeba juu ya Petro baada ya Pasaka. Pasaka ilikuwa sio kipindi kile. Baada aliweka mpango na ajenda kwamba pindi ifikapo Pasaka mtu huyu amzalilishe mbele za watu, mtu huyu amwangamize mbele za watu, watu washuhudie ya kwamba Petro aliye mtumwa wa Bwana anaangamia na mtu ambaye anaitwa Herode, anaangamizwa na mtu ambaye anaitwa nani? Herode. Maana yake alitaka hatima ya Petro iishe pale Pasaka. Amen. Lakini Biblia inatuambia nini walienda kufanya baada ya mambo haya kuweza kujulikana? Kanisa likalia kwa ajili ya nani? Ya Petro. Kina Mariamu akaombeleza kwa ajili ya nani? Ya Petro. Walistuka kwa habari ya ajenda hizi. Walijua mpango wa Herode juu ya Petro si ule mzuri. Mpango wa Herode kwa habari ya Petro si kama ambavyo Mungu ameukusudia ndani yake.
Maana yake ajenda kubwa ni kuhakikisha kwamba Petro hawezi kufanya jambo lolote. Amina. Kanisa liliomba. Lakini Biblia inatupa matokeo ya uamini, yani matokeo ya kututia moyo ya kwamba kanisa lilivyoomba, alikuishia kuomba tu yakaisha kama alivyoisha. Lakini walichokiomba majibu yanapatikana kwamba malaika alishuka ndani ya gereza, nuru ikaangaza. Maanake Petro alikuwa gizani. Amina. Kitendo cha Petro kufanyika katika gereza, maanake alikuwa amezingirwa kwa namna ya giza. Kitendo cha malaika kushuka inaleta nuru ya Petro ndani yake. Amina. Manake inaleta mwangaza mpya wa Petro kusimama. Inaleta mwangaza mpya wa Petro kupiga hatua. Inaleta mwangaza mpya wa Petro kupata tumaini ya kwamba ninayo kesho ambayo ipo njema. Ninayo kesho ambayo ina furaha. Ninayo kesho ambayo imejawa na matumaini. Ninayo kesho ambayo katika leo ninayetegemea kuumia, lakini kesho yangu ninayo ambayo inanipa furaha. Nuru ikamwangazia Petro. Lakini Petro akaweza kufanyaje? Akaweza kutoka gerezani. Kwa mpango wa Herode ukashindwa kutimilika. Kwa sababu nini kilichoweza kufanya mpango wa Herode usitimilike kama Herode alivyopanga? Kanisa liliomba. Amen. Kanisa lilifanyaje? Liliomba. Lilipostuka kwa habari zilipokuja taarifa za Petro kuwa gerezani, lilifanyaje? Liliingia kwenye maombi. Alikwenda kwa namna ya Herode anavyokufuata taratibu, kwa sababu alikuwa ni kiongozi. Alikufuata protocol kama hizo, bali lilirejea kwa Mungu ambaye anastahili. Lilirejea kwa Mungu ambaye ndiye mtawala. Lilirejea kwa Mungu ambaye ndiye muweza. Liliomba. Kwa ndio maana nasema tunaenda kadri Mungu atakavyokuwa anatufundisha na neema yake inavyopita kutupa mafunuo ya nini tukifanye usiku wa leo. Tunapokaribia mwaka 2025, tusikaribie kwa namna tu ambayo tumezoea, lakini tujue ndani yetu ziko ajenda za siri, ziko ajenda zinazotembea pasipo kutambua inakuwa ni ngumu, pasipo kufahamu inakuwa ni ngumu. Unaweza ukafika mahali unatamani uvuke, lakini maombi yakawa ni magumu. Kwa sababu gani? Lango la mwaka ulioingia nalo si la kwako, aliko chini ya utawala kwako, aliko chini ya namna unavyoweza kuliamuru. Maana yake limeshikiliwa na nguvu, limeshikiliwa na mifumo ambayo inatamka nini ufanye, limeshikiliwa na mifumo ambayo inakamata nini uenende. Kwa lazima ustuke kutamka kwa habari ya namna unavyotaka Mungu akasimame katika lango la kwako, ili unapofika mwezi wa kwanza, malango ni mengi. Hili ni lango kuu la mwaka ambalo tunaliendea leo, lakini kuna malango ya mwezi, kuna malango ya siku, malango ya wiki na malango mengine ambayo wewe umejiwekea. Lakini malango hayo hayana nguvu kama lango lilivyokuwa na nguvu ila mwaka. Amen. Ili lango la tarehe moja lina nguvu kuliko yale malango mengine. Amina. Ndio maana ninapotoa mfano wa nyumba, nikasema kama nyumba ina vyumba vitano ndani, kuna lango kubwa moja ambalo linafanya watu waliopo katika vyumba vile vitano waweze kutoka kupitia lango hili moja. Ikiwa kwenye hilo lango lililo kuu amesimama mtu wa kutisha au kimesimama kiumbe tofauti na wao, inakuwa ni vigumu yale malango madogo madogo kuweza kupata nafasi ya kupenya na kutazama nje, inakuwa ni vigumu. Kwa sababu gani? Aliyesimama katika hilo lango si yule ambaye anafanana na walio ndani, au aliyesimama katika lango si yule anayefanana na walio nje. Maana yake walio nje na walio ndani wote wanakuwa wamefungwa kwa namna wasioweza kujikwamua. Ndio maana tunatamani tukamsii Mungu kwa habari ya malango, tukamsii Mungu kwa habari ya lango la kwako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu usingizi kwa kupitia. Amina. Unaporuhusu usingizi kwa kupitia, tambua ya kwamba kuna mahali unaruhusu adui akakutawala. Amina. Unaporuhusu usingizi kwa kupitia, jua ya kwamba kuna mahali unaruhusu adui akakuzidi uweza. Kuwe jitahidi, si neema ya Mungu ikuwezeshe, nguvu za Mungu zikusaidie, na ukuu wa Mungu kufunulie zaidi ya vile ambavyo amekusudia. Amina. Ukuu wa Mungu kufunulie zaidi ya vile ambavyo amekutaka mwana wake uweze kuketi mahali hapa, huku ukilisikiliza neno la kwake, lakini ukijawa na maarifa ya nini unakifahamu, ya nini unakitambua, ya nini unakienendea kwa habari ya 2025. Amina. Lakini kwa namna nyingine ya malango, Tutaenda kuangalia, tunasema ni sehemu iliyowekwa kiulinzi juu ya vitu fulani. Unapozungumzia habari ya lango, ni sehemu iliyowekwa kiulinzi juu ya vitu fulani. Kama imewekwa kiulinzi juu ya vitu fulani, automatic vile vitu vilivyowekewa lango vina thamani, si ndivyo? Siku zote hatuwezi kuweka ulinzi mahali ambako hamna vitu vya thamani, si ndivyo? Ndio maana ukienda kwenye mataasisi, maeneo mbalimbali, panapo na walinzi, ujue eneo hilo lina thamani. Hauwezi ukakuta ukaenda benki usimkute mlinzi. Lazima umkute walinzi wawili watatu wakikesha kwa zamu siku tofauti tofauti. Ukienda maeneo hospitalini, hata chuoni hapa kuna walinzi wakikesha kwa zamu kwa siku tofauti tofauti. Maana yake vilivyopo ndani ya chuo vina thamani. Pasipokuwa na walinzi ni vigumu vitu vile ndani vikaweze kuwa salama. Ndio tafsiri nyingine ya malango. Tunapozungumzia habari ya malango, ni sehemu iliyowekwa kiulinzi juu ya vitu fulani. Vitu hivyo vina thamani. Kwa hiyo hata wewe katika lango la kwako la mwaka, katika lango la kwako la 2025 limewekwa kwa target ya kuweka ulinzi. Halijawekwa tu kwa sababu liwekwe kama pambo, lakini Mungu amelikusudia liwe ndani yako katika kila majira ya mwaka unayoendea, likiwa ishara na alama ya kuashiria ulinzi kwa ajili ya maisha ya kwako, likiwa ishara na alama ya kuashiria ulinzi kwa ajili ya mambo yaliyo ndani yako na mambo ambayo Mungu anataka yaingie ndani yako. Amina. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba ulinzi unaotengeneza kwenye lango lako, usisubiri utengenezwe na aliye pembeni yako. Amina. Wewe ndio utaamua ulinzi uwe wa namna gani. Ndio maana unapoingia kwenye nyumba za watu, kila mmoja anaamua nyumba yake aiseti katika namna gani ya ulinzi. Ataweka mwingine geti, lakini mwingine hatalizika na geti tu, atazungushia na nini? Na zile tunasema electrical zile fence za nini? Za umeme zile. Mtu anaweka anazuia wigo, anaimarisha ulinzi ili vitu vya ndani visiweze kufanyaje? Kuzurika, aidha na mtu awe yoyote. Manake ni namna alivyothaminisha vitu vya ndani, akaamua kufanya ulinzi wa namna hiyo. Kwa hata sisi tunapoenda kumsihi Mungu au kumkaribisha Mungu kwenye malango ya kwetu, tunaenda kumsihi kwa namna ya vile ambavyo unaona. Wewe kama unaona ndani yangu hakika hichi kitu nisipomkaribisha Mungu ifikapo tarehe 2 tu ya mwezi wa kwanza, leo nimeshangilia kuvuka mwaka, lakini tarehe 2 ya mwezi wa kwanza hichi kitu kitakuwa sio cha kwangu. Ni namna usamani wa kile unachokiona ndani yako unapokitazama. Amen. Kwa hiyo ni namna gani utamsihi Mungu au ni namna gani utamuomba Mungu kwa habari ya lango la kwako, kuashiria ulinzi wa namna ipi, wa aina ipi? Kama Mungu unifunike kwa damu yako ya thamani, lakini Mungu isitoshe kunifunika tu, kuamuru mambo mengine yaliyotamkwa kwa ajili ya maisha kwangu yasipate kibali. Amen. Kwa sababu nimesema vilivyo ndani ya kwako ni vya thamani, vinaweza kawa ni kalama au huduma ambazo Mungu amekuwekea. Amina. Unaweza kuwa una huduma fulani, lakini huduma hiyo ili iweze kufika mahali ambako Mungu anataka kufika, kuna effort inabidi upay kama wewe kwa ajili ya kuhakikishia huduma yako haibiwi. Amina. Huduma yako haitekwi. Huduma yako haifanyiki kuwa namna ya adui anavyotaka yeye. Au kama kuna kitu chochote Mungu amekiwekea, aidha ni katika namna ya kimasomo, aidha ni katika namna ya kiuendelevu wa kiuchumi, katika plani za kwako wewe kimaisha, ili ziweze kusonga na kusogea mahali ambako unatamani zisogee, lazima uhakikishe kuna ulinzi. Lazima uhakikishe kuna namna ya ulinzi utakuwepo mahali hapo. Amina. Basi tutaenda kumsihi Mungu. Amina. Tutaenda kumsihi Mungu. Haya yalikuwa ni maelekezo ambayo Mungu anatamani tuyafahamu. Amina. Yanakuwa ni maelekezo ambayo Mungu anatamani tuyafahamu. Siku ambazo zimejawa na furaha ndio siku ambazo adui anateka fikra za watoto wa Mungu.
Siku ya tarehe 1 ambayo utashangilia na kuruka kwamba umeuona mwaka, lakini ndio siku hiyo ya adui anakuwa macho kukutamkia laana juu ya maisha kwako ya mbeleni. Siku ile ambayo nashangilia hakika nimezaliwa siku fulani, ninafurahia, lakini jua ndo siku hiyo hiyo adui anatamka kwa habari ya miaka ya kwako endelevu. Amen. Kwa hiyo lazima utazame kwa namna ya uthamani ya vile ambavyo adui anatazama yeye. Utazame kwa namna ya jicho la ndani kwa vile ambavyo adui yeye anatazama. Amina. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba. Usiseme nitaomba nini. Mungu ni mwaminifu. Amina. Mungu ni mwaminifu. Ataweza kukuongoza. Tunajua aidha unafahamu, aidha ninafahamu ya kwamba nina namna ninasumbuliwa na watu ambao wananizingira katika maisha kwangu. Kila mmoja, siwezi nikasema uko safe kwa sababu adui yetu siku zote anatuwinda, atuangamiza. Amina. Kwa lazima tuhakikishe ulinzi. Tunaenda kumsihi Mungu. Tunaenda kufanyaje? Kumsihi Mungu. Tamka neno la ushindi la ujasiri, kwa sababu Mungu anasema tunazo nguvu. Neno lolote tutakalotamka kwa kinywa chetu kwa namna ya kufunga au kufungua, tujue kwamba mbinguni limefanyaje? Limefunguliwa. Mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Ukifunga leo duniani, automatic mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Ukifungua leo duniani, automatic pia mbinguni lifanyaje? Limefunguliwa. Jambo la kwanza, tutaenda kwa habari ya kuangusha kila ngome ambazo zimetamkwa maybe katika lango la kwako. Limetamkwa kwa habari ya mambo yajayo.